Kali zilitoka kila upande pale bunge lilipopitisha mswada tata unaolenga kugandamiza uhuru wa vyombo vya habari. Na leo ilikuwa zamu ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa sauti yake baada ya shinikizo kutolewa asiidhinishe mswada huo. Msimamo wake, amesema hataweka sahihi mswada huo mbishi wa habari na mawasiliano hadi pale vipengee vyenye utata vitakaporekebishwa. Taarifa hiyo tutaipata katika muda usiokuwa mrefu, lakini tukielekea kwa masuala ya ICC, Umoja wa Nchi za Africa unasubiri kwa hamu jibu kutoka kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusiana na ombi la mataifa ya Africa kutaka kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta huko ICC kuahirishwa. Mataifa ya Rwanda, Togo na Morocco yaliuwakilisha Umoja wa Africa na kuwasilisha ombi hilo siku ya Alhamisi wiki hii, akiwemo waziri wa masuala ya nchi za nje wa Kenya Amina Mohamed. Hata hivyo, Marekani tayari imeshaonyesha msimamo wake wa kulikataa ombi hilo.
Umoja wa Nchi za Africa unalitaka Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa kuunga mkono azimio la kuahirishwa kwa kesi za Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto mahakamani ICC angalau kwa mwaka mmoja. Tayari nchi za Rwanda, Togo na Morocco zimeufikisha ujumbe huo kwa baraza hilo na sasa jibu linasubiriwa. Balozi wa Rwanda katika Umoja wa Mataifa ameelezea matumaini yake kwamba ombi hilo litakubaliwa na nchi kuu wanachama wa baraza hilo la Umoja wa Mataifa. Umoja wa Africa unalitaka baraza hilo kuelewa hatari ya kutoa mwanya kwa magaidi kuishambulia Kenya ikiwa utawala wa nchi utayumbishwa na mashtaka hayo huko ICC. Mnamo Alhamisi wiki hii, baraza hilo lenye wanachama 15 lilipokea ombi hilo, lakini duru zinasema kwamba kuna mgawanyiko kwenye suala hilo, huku Marekani ikiripotiwa kuwa na msimamo mgumu kwamba kesi hizo hazipaswi kuahirishwa. Ili ombi hilo kupita, kura 9 zinahitajika, na kwamba ikiwa kura moja ya mojawapo ya wanachama watano wa kudumu kwenye baraza hilo atakataa, basi ombi litakataliwa. Mataifa matano ya kudumu barazani humo ni Marekani, Urusi, Uingereza, Uchina na Ufaransa. Baraza hilo liliwahi kukataa ombi la kwanza mnamo mwaka 2011 Kenya ilipotuma ombi kama hilo. Awamu hii Kenya imetumia mwavuli wa Umoja wa Nchi za Africa kuwasilisha swala hilo la kuahirishwa kwa kesi za Rais Kenyatta na naibu wake. Frank Otieno, KTN Leo Jumamosi.